Hakika ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Karibu mwanamichezo mwenzetu, lakini endelea kupata fedha nyingi kweli kweli kutoka Data Pesa. Ni rahisi mno kucheza ukiwa unatumia Tigo, Vodacom pamoja na Halotel. Unaweza ukaingia kwenye menyu yako ya kipesa, kisha unachagua lipa bili, weka nambari ya kampuni pale. Nambari ya kampuni ni 929296, kisha kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba ni neno data bwana. Utaweka kiasi cha pesa pia kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 10,000. Ikumbukwe bwana, kila shilingi 1000 inakupa wewe nafasi moja ya kushinda. Kwa hiyo ukicheza na shilingi 10,000 inakupa nafasi 10 za kushinda Data Pesa. Lakini pia kama unatumia Airtel ni rahisi pia bwana, unaingia kwenye kumbukumbu namba pale utaweka neno data, lakini mwanzo kabisa utachagua namba 5 lipa bili, kisha nambari 6, namba 6 bwana, michezo ya bahati nasibu. Namba 1 pale kwenye betting utaweka nambari 41, kisha utaweka pale kiasi cha pesa, utamaliza na kumbukumbu namba, neno data na namba yako ya siri. Utakuwa umemaliza vizuri kweli kweli. Baada ya hapo unasubiri maokoto yako. Karibu tuzungumze, lakini kubwa zaidi kuna mashujaa bwana, hatimaye wamefanikiwa kutinga robo fainali. Shughuli yao ilianzia mbali kweli kweli. Godlisten MURO atakwenda kutupa kisa hiki ambacho ni cha kusisimua vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Godlisten MURO, kwa vizuri
Cisco Mr. Javier Zanetti, niko buheri wa afya.
ndio. Okay, ndio.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna neno unasema kwamba unamshukuru Mungu?
Silalamiki, namshukuru Mungu silalamiki.
Na mimi namshukuru Mungu silalamiki.
Sawa.
Naam.
Hakika Godlisten MURO uko vizuri. Sasa tunakwenda kukipiga. Godlisten MURO naye anakuambia anamshukuru Mungu bwana, alalamiki.
Mm.
Godlisten MURO, kuna historia kidogo watu wanataka wafahamu, imejificha kweli kweli, maana sisi Data Sports kuna wakati tunasema no bla bla, tunamaanisha kuna historia kutoka ASEC Mimosas ambayo hii inaihusisha na Young Africans.
Naam. Naam, naam, naam. Mm. Mm, kabisa. Mhm.
ASEC Mimosas chini ya mwalimu wao huyu mzuri Julien, walipambana kweli kweli kuipata robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Mm. Julien Chevalier. Naam. Naam.
Mwalimu huyu aliwanoa wachezaji wake kuhakikisha kwamba wanafika nchi ya ahadi.
Kabisa. Wanafika nchi ya ahadi.
Stephane Aziz Ki, Kouassi Attohoula Yao, Pacome Zouzoua na wachezaji wengine ambao wako ASEC.
Naam. Pacome. Mm. Kamo.
Unaona vizuri kina Kamo, kina nani.
Mm. Mm.
Lakini mwisho wa siku bwana, wakapambana miaka takriban miwili hivi kama si mitatu, shughuli ikawa nzito.
Kabisa. Mm.
Mwaka huu hatimaye hii safari imekuja kutimia, lakini cha ajabu nyota wengine waliowatengeneza wakaenda kutimiza malengo kwenye timu nyingine ambayo pia haijawahi.
Ambayo pia ilikuwa haijawahi. Aha.
Tafsiri sahihi ni kwamba mwalimu ASEC Mimosas ameisaidia Yanga kufika nchi ya ahadi.
Wananchi watakupiga mawe.
Umeelewa vizuri hiyo historia ya Godlisten MURO.
Eh.
Nataka tuanzie hapo kwa kina Stephane Aziz Ki pamoja na wenzio wa ASEC Mimosas.
Mm. Ukiandika title kwamba mwalimu wa ASEC Mimosas aivusha Yanga kwenda robo finali, uogopi wananchi wanaweza wakaja na mawe kwa nyumbani kwa Cisco kule Ukonga kule.
Ukweli. Sasa Godlisten MURO, hizi ndio zile zinaitwa small small details.
Yeah. Vitu fulani vya chini ya sofa ya chini ya kapeti.
Yaani wewe ukazigundua haraka haraka mpaka ukae uchimbe, na vinapatikana hapa tu Data Sports.
Very sure Cisco.
Ndio.
Yeah, unajua umejaribu kuileta issue Data Sports ambayo inaweza ikawa na kastori katamu sana nyuma yake.
Yes.
Na sisi Data Sports tuna kila sababu ya kuhakikisha tunaleta huu mkasa ambao huu mkasa umekwenda kucollide, umekwenda kugongana kwenye kilele cha mafanikio.
Okay.
Yes, unajua ukiongelea Ufaransa unaongelea ni nchi ambayo imetengeneza mafanikio makubwa sana na nchi za Afrika Magharibi ama hizi francophone countries, nchi zinazozungumza Kifaransa, Mali, Senegal, Morocco, Algeria, japo hizo ni za ukanda wa kaskazini, Tunisia, njoo huku Cameroon, sijui Burkina Faso, Ivory Coast yenyewe.
Okay. Ndio. Yeah.
Sasa ukigusa Ivory Coast ndipo unapoikuta Association Sportive des Employés de Commerce, ASEC Mimosas, ambao kwa namna moja ama nyingine Wamekuwa wakitumainia zaidi academy yao ya Mimosif Academy, lakini pia uwezo wa mwalimu ambao amekuwa naye sasa kwa muda mrefu, nafikiri ana miaka 5 kama sio anatafuta wa 6.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna project ambayo alianzisha akiamini siku moja Afrika itamuimba, Afrika itaandika jina lake kwenye vitabu vya kumbukumbu.
Itakuja. Yes. Ndio.
Na ni historia ambayo kwake ilikuwa ngumu kwa sababu alikuwa anajenga nyumba, inafikia kwenye kozi fulani watu wanasema tunataka tofali hili, anasogea sogea, anakaribia kwenye lenta, anaambia bwana mstari huu ama tofali anatakiwa akajenge nyumba nyingine.
Tunahitaji.
Anafika kwenye lenta anaambia hizo nondo hazitakiwi hapo, kuna daraja linajengwa, kwa hiyo isubiri kwanza. Kwa hiyo alikuwa anakuwa ni daraja la wengine kufaidisha timu zao, lakini yeye anakuwa anafika kwenye malengo madogo tofauti na anayokuwa anajiwekea.
Kufanikiwa.
Huyu ni mwalimu Julien Chevalier, Mfaransa.
Okay.
Ukimtazama wajihi wake ama personality, mwaga minywele yake, basi ukimkuta kwenye bench pale unasema yes, mwamba yuko kazini.
Ndio.
Utakumbuka mission yake ilianzia pale ambapo alicheza hatua ya makundi ya shirikisho ya kombe la shirikisho la Afrika, CAF Confederation Cup.
Yes.
Kama unakumbuka hatua ya makundi alikuwa yeye Renaissance Sportive de Berkane Morocco, Simba Sports ya Tanzania pamoja na Union Sportive Gendarmerie Nationale, hii ni ya Niger.
Ndio.
Ni msimu ambao ASEC ilikuwa na ubora kweli kweli, kuanzia kwenye eneo la wachezaji mpaka kwenye timu kwa ujumla. Ni ASEC hii ambayo ilicheza na Simba hapa kwa Mkapa wakafungwa 3-1, lakini wanaenda kule Ivory Coast tena mchezo ulifanyikia Benin, walishinda 3-0, lakini hawakuvuka ile kundi.
Okay. Ndio.
Alivuka bingwa wa michuano hiyo mwaka huo chini ya kocha Jean Florent Ibenge, hawa ni RS Berkane, walivuka na Simba Sports.
Ndio.
Although Simba walikwenda wakatolewa robo finali, unakumbuka alikuwa nani? Waliondolewa na Orlando Pirates.
Okay.
Kwa hiyo ni ASEC ambayo ilikuwa ina nguli ambao baadaye walikuja ku ma big fish sasa, samaki wakubwa walikwenda kuchukua samaki wadogo.
Kuchukua samaki wadogo.
Yes, kwa maana ya Aziz Ki alikuwa kwenye kile kikosi na alifunga Dar es Salaam, alifunga Cotonou Benin, aliwafunga Berkane.
Yeah.
Kwa wanaotazama mechi za CAF Champions League ama CAF Confederation, huwa kuna tangazo moja huwa linapita kabla mechi haijaanza ama bida.
Yeah.
Ukiangalia vizuri ile tangazo, kuna beki mmoja amevaa jezi nyeusi ya Berkane, anamkimbilia Aziz Ki kumkaba, anatumia nguvu. Yule anaitwa Yusuf Dayo, alikuwa ni defender ya Berkane.
Ndio.
Anapigwa chenga Aziz Ki anaminya, anapitiliza, afu Aziz Ki anachagua mfunge wapi kipa wa Berkane. Ile tangazo la ashiria michuano ile ya Confederation ambapo ASEC alicheza pia na Berkane.
Ndio.
Kwa hiyo Aziz Ki huyu akiwa kwenye best performance, lakini walikuwa na Obakramo kwenye winga moja.
Okay. Ndio.
Walikuwa na Anicet Oura. Anicet Oura sasa hivi yuko Sekhukhune United, timu ambayo inashiriki ligi ya Afrika ya Kusini.
Ndio.
Walikuwa juu na Karim Konate, dogo ambaye anacheza Salzburg, na juzi AFCON ameitwa timu ya taifa ya Ivory Coast.
Ndio.
Nyuma yake ndio alikuwa anacheza Aziz Ki. Nyuma ya Aziz Ki walikuwa wanaume wawili. Alikuwa na Oda Oasis Aka ambaye mpaka sasa hivi yupo, lakini alikuwepo pia kijana mmoja alikuja kwenda Al Hilal Omdurman anaitwa Toseta Claudi Singone.
Ndio.
Huyo alikuwepo kwenye kikosi.
Okay.
Fullback ya kulia aliendelea kuwa Yao Kouassi Attohoula, wakati kushoto alikuja na mtu mmoja anaitwa Wonlo Kulibali.
Atula.
Sasa hivi anacheza kama beki wa kati, kwa sababu wakati ule beki wa kati walikuwepo kina Ouattara kwenye kikosi. Kwa hiyo ndio ilikuwa ASEC Mimosas ile ambayo kina Mohamed Zoungrana walikuwa wanaanzia bench. Kwa hiyo ilikuwa ASEC Mimosas ambayo ilikuwa dume kweli kweli, ambayo ndio ilikwenda kuishia kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo hawakuwa na wakati bora sana kwa kizazi kile.
Ndio.
Lakini sasa guess what, Cisco? Ndio hao ambao baada ya msimu Big Fish wakaenda kuchukua vijana sasa pale. Al Hilal anaenda kumchukua Toseta Claudi Singone, Young Africans anafunga safari anachukua Aziz Ki, kama unakumbuka vizuri.
Ndio.
Hao wakaondoka msimu huu.
Ndio.
Lakini RB Salzburg ya Austria wanakwenda kuchukua Karim Konate. Shughuli inaishia hapo. Chevalier anasema isiyo kesi, mtasuka tena kikosi changu. Anakwenda msimu unaofuata anatengeneza tena mazingira ya kikosi kipya.
Ndio.
Ndio hapa sasa unamwona Yao anaendelea kuwepo kwenye kikosi. Ndio hapa sasa unaona Zoungrana anapata nafasi ya kudumu kwenye kikosi, Mohamed akicheza na Essis Aka. Ndio hapa kwenye namba 10 sasa unamuona Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua.
Na hapo kabla ya hapo, kumbuka wakati hiyo timu wanaisuka ile ya nyuma sasa ambayo iliuzauza kina Aziz Ki. Aziz anakwenda kuwa MVP, anakuwa mchezaji bora wa Ivory Coast wa ligi ya Ivory Coast.
Ndio.
Kumbuka ASEC hiyo inachukua ubingwa wa Ivory Coast.
Yeah.
Msimu unaofuata anamsuka Pacome huyu, anatengeneza dude ambalo ndio ile ambalo linasumbua sasa hivi Afrika, Pacome Zouzoua.
Yeah.
Anakuwa na Obakram, anakuwa na Anicet Oura bado kwenye kikosi. Lakini pale juu Karimu hayupo, anaongezeka sasa Karamoko William Sankara, swaiba wako kwenye tetesi ile, mwanao sana huyo anamkumbuka, na tetesi zake zilikuwa kuja Young Africans, lakini sasa hivi amekwenda Austria.
Sankara. Sadakta. Sana. Ndio, pesa zikampeperusha.
Yeah, yuko AC Wolfsberger ya Austria kule kule alipoenda Karamoko William Sankara, Karim Konate. Kwa hiyo unampata Konate, anampata Diarra Suba, anampata Pacome, kikosi kinaenda. Mafanikio makubwa anakuja kuyapata ni kwenye hatua ya mchuano wa shirikisho, anakwenda kucheza nusu finali Mwalimu Julien Chevalier.
Ndio.
Na kama unakumbuka vizuri, Young Africans finali alicheza na USM Alger. Young Africans anamtoa Marumo Gallants, USM Alger kwenye nusu finali alimtoa ASEC. Ndio maana kama unakumbuka mechi ya Simba na ASEC juzi kule ugenini Abidjan, tulizungumza nikakwambia kuna kisa kimejificha kati ya Benchikha na Julien Chevalier, kwa sababu Benchikha ndo alimtoa Julien Chevalier nusu finali akiwa kocha wa USM Alger.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anamuondoa Julien Chevalier akiwa kocha wa USM Alger, anaondoka anakuja Simba, lakini Julien Chevalier mission yake bado haijawa possible.
Ndio.
Anaishia nusu finali, anasare Ivory Coast, anakwenda kule anapigwa mabao ya kina Bafalu, kina Belkacemi kwenye nusu finali, anaondoka, mission yake inaishia kwenye semi final. Lakini anakuwa amevuka malengo kwa sababu kutoka kuishia kwenye makundi ya shirikisho mpaka nusu finali ya shirikisho kwako ume advance, umepiga hatua.
Ndio. Okay.
Lakini anakwenda pale bado watu wa Big Fish wanasema bado kuna matofali ya kuchomoa, wanakwenda upande wa kulia wanachomoa yao Kouassi Attohoula, matajiri wa Kariakoo, Young Africans wanabeba. Wanakwenda wanachukua Pacome Zouzoua akiwa MVP wa Ivory Coast, wanabomoa kikosi.
Ndio.
Wanakwenda wanamchukua Anicet Oura, anakwenda Sekhukhune. Oba Kramo anakuja Simba Sports.
Ndio.
Mohamed Zoungrana anakwenda MC Alger. Maana hawa ndo mabingwa, I mean tunasema ndo wapinzani wa jadi kwenye ile Derby de Alger, kwa maana dabi ya jiji la Algiers nchini Algeria ni hawa MC Alger na USM Alger.
Okay. Ndio. Acha.
USM ni Union Sportive de la Medina, MC ni Mouloudia Club de Alger. Sasa ndo wanakwenda Mohamed Zoungrana. Kwa hiyo kikosi kimebomolewa tena.
Ndio.
Kikosi kinabomolewa, mwalimu yule yule hapo anaanza kupata picha Cisco, kumbe sio kikosi bora anachokuwa nacho, kumbe sio players wazuri anaokuwa nao, kumbe sababu ni mwalimu, au sio bana?
Okay. Yes.
Sasa tunakwenda msimu huu, ASEC anajaribu sasa kutazama, je, nipambane shirikisho nifike finali kwa sababu niliishia nusu na nusu ilikuwa improvement baada ya kuishia makundi, ama nikomae huku kwa ma big fish Champions League.
Ndio.
Anakomaa Champions League, kundi lake anakutana na una mnyama, una Wydad, una Jwaneng.
Mnyama, Wydad na Johnny.
Jwaneng kacheza makundi ya shirikisho, ya Champions League muda si mrefu, msimu aliyemzuia Simba.
Ndio.
Wydad ndo wao wana finali ya michuano ya African Football League, wana finali ya michuano ya CAF Champions League msimu uliopita wanafungwa na Ahly.
Yeah.
Unamwangalia Simba ni mtu ambaye anakwenda robo finali mara kwa mara, kwa anagundua kwenye kundi hili mimi mbona kama ni third favorite. Si kwamba alisema hivyo, lakini akiangalia tu kwenye makaratasi anaona mimi ni third favorite, ni favorite wa tatu kwenye kundi.
Okay.
Lakini sasa hii sio kesi, mimi napambana nao hao kwa sababu strategy naiunda mwenyewe. Sasa baada ya kuwa una Pacome, huna Yao Kouassi, sio? Huna tena Kramo, huna Azizi, huna sijui Karamoko William Sankara.
Una Azizi.
Amini una Karamoko ndio unaanza naye. Unakwenda naye Januari anachukulia Wolfsburg. Kwa tayari anaangalia kwenye makabrasha yake, nina Salifudi Arasuba atacheza namba 10 pale kwa Pacome.
Ndio.
Na umeona alivyowasumbua Simba Sports mechi yao, sio?
Yes.
Lakini akiangalia ana Serge Pokou, umeona alivyosumbua.
Yeah.
Akiangalia pale juu alikuwa na striker tofauti tofauti, si ndio? Sana sana yule Mofos Treza ama Treza Mofos.
First.
Hapa chini anarudi mtoto wa nyumbani Christian Kofi Kwame kutoka Mazembe.
Okay.
Kulia kule anamweka Bakre ndo ata represent eneo ambalo ana replace eneo la tunamwongelea Yao Kouassi Attohoula.
Ndio.
Anasuka tena kikosi yule mwanaume. Anakomaa kabla ya mechi ya Young Africans. ASEC ndio timu ilikuwa na mabao mengi.
Ndio.
Chuma 7 ampiga msimu huu. Wakiwa hawajapoteza mchezo wote kwenye michezo minne na Wasimba ukawa watano hawajapoteza. Wakiwa wameruhusu bao moja tu. Wakiwa ASEC Mimosas hiyo wana mabao 7 ndio walikuwa timu yenye mabao mengi kwenye timu 16. Young Africans kupiga zile chuma 4 jumlisha 5 walizokuwa nazo, ndio Young Africans wanaongoza sasa kwa mabao.
Ndio. Ndio.
Wamepiga chuma 9 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unaona trend aliyokuwa nayo mwalimu. Sare alipata ya Simba Sports anafikisha pointi 11, tayari mlango wa kuingia quarter final unakuwa umefunguliwa rasmi.
Yeah.
Kwa hiyo mwalimu anafika quarter final.
Ndio.
Lakini sasa je, askari waliowatengeneza akawapa mkono wa kwaheri, wao wanafanya nini? Ndio Yao Kouassi, ndio Pacome Zouzoua, ndio Azizi Ki.
Pacome, Stefan Aziz Ki.
Wanaishia wapi hawa sasa vijana wangu? Mimi kweli nimefika kwenye mission ambayo tulikaa pamoja, tulianza pamoja kwenye mission sasa ambayo tulikunywa chai pamoja, tukagonga glasi ya kahawa ili tuvuke na shughuli ziendelee na tufikie kwenye malengo yetu.
Na safari tulianza pamoja.
Watoto wangu nao wakoje? Safari zao zikoje?
Ndio.
Hapa ndipo unakuja kuigusa Young Africans kwamba kumbe Yao Kouassi, Attohoula, Pacome, Azizi, sio wanakuja kutengeneza stori yao katika msimu huo huo ambao mwalimu wao anajilipa kwa projekti yake, anajilipa kwa kazi nzito aliyoifanya, anafika robo.
Ndio.
Hawa nao baada ya Aziz Ki kuisaidia timu kucheza fainali ya shirikisho ambayo mwalimu wake aliishia robo fainali, sio?
Yes.
This time Azizi, Pacome na Yao Kouassi tena kwa performance ya juu, kwa Pacome kutoa assist kwenye ile mechi ya bao 4-0, kwa Azizi kufunga bao, kwa Yao Kouassi kuwa na best player katika eneo la dribbling, wanafika na wenyewe robo finali.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo anakutana mwalimu na wanaye baadhi ambao wengi hawako kwenye timu yake, tayari wako katika eneo moja. Na hapo unamuwaza sasa, hachezi sana kutokana na majeraha Obakram kwa upande wa Simba.
Ndio.
Ikitokea na wao Simba sasa wanakwenda kucheza hatua ya robo finali, kwa maana wakimfunga Jwaneng Galaxy wanakutana tena na Kramo katika hatua ile ile ambayo waliwaza wakiwa together.
Ndio.
Maana yake sasa tunasema vitu vimecollide, vitu vimefika kwenye eneo moja, imetokea coincidence. Kwa hiyo waweza kusema kuna moja ama nyingine. Project aliyoanza mwalimu Julien Chevalier wa ASEC, anafika na players ambao yuko nao kwenye timu, lakini ambao walikuwa anawasuka kwenye timu ambao hawapo, wameenda kutumikia timu zingine, pia nao inakuwa ni result nzuri, inakuwa ni project nzuri.
Okay.
Kwa kuna kila asilimia za kupongeza mwalimu Julien Chevalier wa ASEC kwa haya mafanikio hata Young Africans ambao unayaona, plus uwekezaji wa Young Africans ambao ilikuwa inahitajika fedha kuwangoa pale ya ASEC Mimosa kuwaleta hapa waitumike, sababu ASEC ni timu kubwa brother.
Yes. Wachezaji. Ndio.
Ukigusa ASEC na Young Africans kwa maana ya mafanikio ya Afrika, ASEC iko juu sababu wameshachukua ubingwa wa Champions League mwaka 98.
Okay. Okay.
ASEC ile ya kina Kolo Toure. Kwa hiyo unaweza ukaona mafanikio yao ni ya juu sana, lakini mwalimu amejaribu kutawanya nguvu yake ya kimafanikio na ile nguvu imetembea parallel sambamba, wanakutana robo finali. Sasa basi kuna kisa tulizungumza kwenye segment iliyopita, ikitokea kweli Young Africans akamaliza nafasi ya pili, ASEC Mimosas amemaliza tayari, ameshamaliza ya kwanza.
Ndio.
Je, ikatokea wakakutana, maana itakuwa ni either mwalimu Julien Chevalier atumie mgongo wa vijana wake kina Pacome kwenda nusu, ama kina Pacome watumie mgongo wa mwalimu Julien Chevalier kwenda nusu.
Kwenda nusu.
Kwa hiyo pale watakwenda kucollide wenyewe papa. Kwa hiyo so far so good. Nafikiri story ya Julien Chevalier kocha wa ASEC, story ya Pacome Azizi pamoja na Yao Kouassi, hii ndio ilikuwa kale kaansangiro kalichojificha chini ya kapeti Cisco.
Ndio. Okay.
Naam.
Hakika historia ni nzuri sana.
Naam Cisco.
Tumepata historia kutoka kwa mwamba Godlisten MURO. Nilikwambia Godlisten MURO ni full package hapa. Tumekwenda kupata historia iliyojificha. Naamini umepata kitu kizito kweli kweli. Jina langu naitwa Nicholas John, amezungumza Godlisten MURO. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera ni Odo Nuru. Kwaheri.